Ngoja Kanyari, ngoja Kanyari.
Yes.
Kuna pasta mwingine hapo Mkamba anaitwanga Kioko. Omwanangi venye ako na fimbo ya Musa, unajiuliza vizuri, huyu alitoa wapi fimbo ya Musa? Ananyorosha washirika viboko kwenye kanisani.
Na watu bado wako kanisa wanakaa huko.
Mtu analala chini anakwambia sasa hii fimbo ya Musa leo ndio nataka kwa nikunyoroshe.
Na anachapa.
Na anakunyorosha viboko vya serious. Na kanisa inakuwa amevaa nini?
Imejaa.
Imejaa.
Hata pia kuna wengine niliona kuna mama pia ati anatoa pepo, anakuja anakupiga slide hivi, unaanguka chini.
Halafu
Na ni mama, anapiga mguu yake hivi unaanguka chini.
Kwa Kioko alitoa wapi fimbo ya Musa?
Ni kama wewe uchukue saa hii Biblia, iweke chini uikojolee. Uone umedharau kitabu ya Mungu. Hiyo ndio the same kitu ambayo Kanyari amefanya. Kanyari ni kama ametoa uchi yake akakojoa kwenye madhabahu. Ama amefanya ile mapenzi mbele ya madhabahu.
Ndio maana tunamwongelea.
Unaona? Na wewe umeacha msitu huko, hiyo uchafu mngefanyia ku ni.
Kule.